TARURA mkoa wa Singida unatumia mtandao wa barabara wenye kilomita 5666.412. Kati ya mtandao huo kilomita 1196 una hali nzuri, kilomita 1679 una hali ya kuridhisha na kilomita 2006 una hali mbaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 jumla shilingi bilioni 23.4 zilitengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja na vivuko. Hadi tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022 tumepokea kiasi cha bilioni 21.9. Utekelezaji wa miradi yote kimkoa umefikia asilimia 85. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa daraja hili ni sehemu ya kazi zilizofanyika katika mkataba wa matengenezo ya barabara ya muda maalum ya Mwando Miganga Kinandili yenye urefu wa kilomita 12.39. Kazi zote hizo kwa maana ya barabara na daraja zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 444. Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizi zinatokana na fedha za tozo ya mafuta. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 18 mwezi wa 12 2021 na utakamilika tarehe 18 mwezi wa 7 2022. Kwa furaha kubwa tunapenda kujulisha kuwa daraja hili mpaka sasa limekamilika kwa asilimia 100. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umetekelezwa na mkandarasi Shekina Modern Engineering Limited wa hapa hapa Singida. Daraja hili lina urefu wa mita 30 na upana wa mita 7. Daraja limejengwa kwa kutumia teknolojia rahisi ya kutumia mawe kwa gharama ya shilingi milioni 102. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi huu wa madaraja ya mawe una faida zifuatazo. Kwanza, gharama za ujenzi ni nafuu ukilinganisha na madaraja ya zege na nondo. Kama daraja hili lingejengwa kwa kutumia zege na nondo, lingegharimu kiasi cha shilingi milioni 550. Faida ya pili, ujenzi wake hutumia muda mfupi kukamilika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia faida ya tatu ni kutoa ajira kwa wananchi katika maeneo husika. Kazi nyingi katika madaraja haya zinahusisha nguvu kazi na matirio iliyo jirani na site. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukamilika kwa ujenzi huu wa daraja kutaondoa changamoto ya mawasiliano iliyokuwepo kwa wananchi hasa kipindi cha masika. Aidha, kutaimarisha shughuli za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wa kata za Iguguno, Kikonda na Kinyangiri.
Nimeona daraja zuri limekomaa, nimelifuatilia mpaka chini kwenye msingi kule, na huu ni mkombozi mkubwa kwa Wanalukomo, mkombozi mkubwa kwa Wanaiguguno wanaotaka kwenda Simiyu, ni ukombozi mkubwa kwa Wanamkalama wote. Sasa andaeni biashara zenu, teleza tu hapa, pita tu na teleza moja kwa moja. Lukomo oye! Kalama oye! Hayo ndio majukumu ya serikali yenu. Tunafanya hivi kwenye barabara, tunafanya haya kwenye afya, tunafanya haya kwenye elimu, kilimo na kila sekta. Na mimi nimeanza ziara toka majuzi mkoani Singida, napita kila halmashauri kuona miradi yote ambayo fedha imeletwa, kuona namna miradi hiyo ilivyojengwa kwa ubora wake. Ndio kwa sababu nawahakikishia kwamba ubora wa daraja hili ni daraja la kudumu. Tupige makofi kwa mainjinia wetu. Niwapongeze sana mainjinia mkoa wa Singida. Huu ni ubunifu. Liko daraja jingine hapo, nilikuwa namuuliza uliza maswali ili nipate uhakika kama kweli anajua kwamba hiki kitu cha kudumu, lakini daraja kama iliko pale upande wa msingi kutoka Kinampanda unashuka hivyo unakwenda Mkalama. Madaraja haya yamejengwa pia na mikoa mingine, Njombe huko yanapitisha malori kadiri uzito unavyotakiwa, kwa sababu barabara hizi zenyewe zimeratibiwa. Magari ya tani 10 yanapita barabara hii, tani 100 barabara hii. Kwa hiyo daraja hili la kudumu. Sasa ile adha ya kusombwa na maji Wa masika na kiangazi haipo tena.
Rais TAMISEMI tumekubaliana na mameneja wa TARURA katika wilaya zetu, katika mikoa yetu kuendelea kuwa wabunifu, lakini kuhakikisha barabara zetu zinapitika mwaka mzima, wakati wa mvua na wakati wa kiangazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameongeza sana bajeti ya mkoa kutoka bilioni 6 hadi bilioni 23 katika mkoa huu wa Singida.
Jina naitwa Zefania Ramadhani Ngaa, ni mkaaji wa hapa Lukoa. Kuhusiana na huu mto umetusumbua sana. Yaani wakati wa kupita tulikuwa tunahangaika, tunaangushwa na maji. Hatujaona bahati kama hii, lakini tumeshukuru baada ya daraja kujengwa, kwa kukamilika daraja sasa hivi tumepona kwa kweli. Adha tulioteseka, tumeteseka miaka mingi sana kwa kuhangaika juu ya mto huu. Lakini tunashukuru kwa rais wetu Samia, serikali yetu ya awamu ya 6, tumesaidiwa, tumeokolewa kwa kuvuka kwa kupitia juu ya daraja hili.
Naitwa Salum Mohamed Lamba. Bwana, mimi ni mzaliwa wa kijiji jirani Kihonda. Daraja hili limetusumbua miaka mingi. Kwa hiyo watu wamejaribu kupelekwa pelekwa na maji, sio mara moja, ni mara nyingi. Nakumbuka kama sio 2008 kuna mtu mmoja alipelekwa na maji moja kwa moja na akafa. Kwa hiyo limetusumbua, ina maana baada ya serikali kuanza kujenga daraja hili tumeshukuru sana.